Hallelujah. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Shalom everybody. Shalom kila mtu unayenisikiliza siku ya leo, mahali popote pale ulipo nakusalimia shalom. Tanzania shalom. East Africa shalom. Africa, dunia shalom, kila mara nasikia. Is daily revelation time. Kila siku kuna ufunuo Mungu anaachilia kwa ajili ya nyumba yake. Nami na furaha sana kukutana na wewe kwa ajili ya kuachilia ufunuo ambao Mungu anaachilia kwa ajili ya watu wake, waweze kuelewa na kupata kitu cha kuwasaidia kuweza kupiga hatua kwenye maisha yao na kuimarika. Ni mahali salama na ni jambo jema kukaa nyumbani mwa Bwana. Karibu sana. Karibisha ndugu jamaa na rafiki ambaye unatamani aweze kuwa sehemu ya familia hii akisikia ujumbe wa Mungu. Siku ya leo nataka kushare na wewe kwa kifupi sana, kwa dakika chache, ujumbe wa Mungu. Nianzie kwa engo hii pia siku ya leo uweze elewa kwa ufupi sana. Ninamuomba Mungu afungue ufahamu wako upate kuelewa na maandiko, upate kuelewa kitu Mungu anataka uelewe siku ya leo. Ni maombi yangu ambayo nimeomba Mungu na imekuwa kwako katika jina la Yesu. Every headache katika jina la Yesu, kila kipanda uso katika wewe unayenisikiliza katika jina la Yesu hakitakuwa sehemu ya maisha yako. In the mighty name of Jesus I pray, may you be a good student, may you be a good sheep, a good student utakayejifunza kitu ambacho Mungu anataka kuachilia mahali hapa na siku ya leo. Mungu akubariki sana. Nianzie katika engo hii tena kwa mara nyingine. Ni kwa namna gani unaona kile Mungu ambacho anasema katika maisha yako? Unaona nini katika maisha yako? Nini unaona kwenye maisha yako? It's a matter of focus. Una focus katika vitu gani? People, they see a lot of things. Watu wanaona vitu vingi sana katika maisha yao. Watu wanaona vitu vingi sana. Watu wanaona majumba na magari, watu wanaona mashamba, wanaona miti, wanaona majumba, wanaona baskeli, pikipiki, magari ya kila aina. Wewe unaona nini? There is something that you have to focus katikati ya vitu vingi unavyoviona. Unaona Mungu anakuonesha nini katika maisha yako? Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa sababu Mungu anaangalia kile unaona ili apate kukitimiza. Ndio maana Mungu anasema kwamba Yeremia, unaona nini? Anamuuliza unaona nini? Kwa sababu anajua kabisa kwamba ni lazima kwanza uweze kuona kitu, alafu ukiona Mungu aweze kukitimiza katika maisha yako. Kuna picha Mungu alikuonesha katika maisha yako, na hiyo picha lazima uanze kuiona, ili katika kuiona hiyo picha Mungu aweze kutimiza katika maisha yako. What do you see? That is very important. Unaona nini? Hili ni swali ambalo unatakiwa kuanza kulijua katika maisha yako. What do you see? Ukisoma katika Habakuki 2, Biblia inazungumza kwa habari maono haya uyaandike. Maono haya ni kwa majira hayatakawia, yatakuja kutokea. Yaandike yaonekane vizuri. Katikati ya mengi unayoyaona, nini unakiona? Kiandike chini. Hii ni muhimu sana kuweza kukipata. Ni muhimu sana na uweze kujua kusimama nacho, nini unaona. Ndicho kitakufanya ufocus. Huwezi focus ikiwa hamna kitu unaona. Ukiona vitu 100, kila kitu unajaribu kugusa, there is no focus and there is no success. Watu wote waliofanikiwa kuna kitu kimoja waliamua kumeja katika kile kitu, wakaamua kuwekeza katika kile kitu, na ndicho kikawafanya kiwatambulishe katikati ya dunia yao. Wewe una kitu gani unaona kitakutambulisha katikati ya dunia yako? Ni kitu gani utakifanya? Ni kitu gani Mungu anakuonesha kufanya kitakutambulisha katika dunia yako, katika generation yako? Nini unaona? Ni muhimu sana kuweza kujua. What do you see? Unaona nini? Andika kile unachokiona. Kuna vitu vingi unaviona vinazungumza katika maisha yako na vina sauti na vina maana. Biblia inasema yamkini ziko sauti nyingi na zote zina maana. Hakuna sauti isiyokuwa na maana. Hakuna picha isiyokuwa na maana. Hakuna kitu unachokisikia ambacho hakina maana. Kina maana sana. Mtu akiwa daktari ina maana. Mtu akiwa mwalimu ina maana. Mtu akiwa na kazi fulani ina maana. Lakini je, wewe unayenisikia, Nini ambacho unaona ni cha kwako Mungu amekupa ndani yako? Kwa sababu Mungu akikupa kitu cha kufanya, anakupa na uwezo wa kufanya, na ameweka talent ya kuweza kuhakikisha hicho kitu kina shine, kwa sababu Mungu hawezi kumtuma mtu duniani bila kumpa uwezo wa kuweza kuishi katika hicho kitu ambacho anamtuma kwacho. Biblia inasema palikuwa na mtu anaitwa Ibrahim, baba yetu wa imani, pamoja na Lot. As soon walipokuwa wamekuwa separated, kulikuwa kuna focus. Akamwambia, sasa I want you to focus. What do you see? Ukifungua katika kitabu cha Genesis au Mwanzo 13 ule mstari wa 14 mpaka 18, ni habari inayozungumzia kwamba unaona nini Ibrahim. Kuna English version nyingine anasema kwamba as far as your eyes can see, I'll give you. As far as your eyes can see, I give you. Kwa namna ambavyo macho yako yanaweza kaona, nitakupa. Kwa lugha nyingine ni kwamba Biblia inasema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa it means kwamba katika moyo wako unaona nini? Katika moyo wako kuna kiwango gani unaona inawezekana kile kitu ambacho unatakiwa kufanya utakifanya. Mungu anakwenda kukupa. Ndivyo itakavyokuwa kama vile moyo wako unavyoona. What do you see? That is the question I'm giving you. That is the question that I'm giving you. What do you see? Unaona nini? Ukipata muda nenda kasome Mwanzo 13, 14 mpaka 18. Utaona kuna habari ya kwamba angalia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. What do you see? It is very important. Unaona nini? Na utakachokiona kile kitu kitakusaidia sana katika maisha yako. Watu wengi sana wanatazama vitu vingi na wanasikiza sauti nyingi, na zile sauti zina maana, na ile maana wanaoipata kwenye hizo sauti zina confuse, wakidhani kwamba kuna sauti isiyokuwa na maana. Kila ushauri una maana na kila ushauri una faida na hasara yake, lakini assignment ambayo Mungu hajakupa ina madhara, kwa sababu uwepo wa Mungu hauendi pamoja na wewe. Unakwenda na ushauri ambao Mungu haupo katikati ya huo ushauri. Kwa there is no backup of God. Mungu aende pamoja nawe. Ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Akasema uwepo wako usipoenda pamoja nasi usitoe mahali hapo. Kwa maana alijua in God's presence is very difficult to fail, but in absence of God is easier to fail. May I pray, and I pray someone that is listening to me now, may the presence of God go with you. Uwepo wa Mungu uende pamoja na wewe, na Mungu akupe kupick your true thing that you are supposed to do in life. Kitu sahihi unatakiwa kufanya. What do you see? That's my question. Today I want to ask you more questions. What do you see? What are you born to do? What you were born to do? What was your assignment? Do you have a relation with God? Do you ask God, what is my assignment? That should be your question if you don't know. Kama hujui, lazima unamuuliza Mungu, assignment yangu ni nini? Maana usiwe unafanya kitu ambacho hakitakutambulisha, lakini kuna kitu kitakutambulisha katika dunia yako, na kuna kitu ambacho unatakiwa kukifanya katika dunia yako. Haya ndio maombi yangu siku ya leo, na ndio ujumbe wangu siku ya leo kwako. Kitu gani unaona? Let me read this in English. Kaladoshka ina paranosha lita sata paradoshka kalina sata paradoshka ita palamande ranosha paladosha ita paradosh. New International Version inasema, the Lord said to Abraham after Lot had parted from him, look around from where you are to the north, to the south, to the east, to the west. All the land that you see, I'll give to you. Ukisoma katika New Living Translation inasema, as far as you can see, to you and your descendant, and the permanent possession. So there is a question that you need to ask yourself. How do I see myself? What do I do? What am I supposed to do? Natakiwa nifanye nini? Ukijua kile unataka kufanya, you will prosper, my friend. You will prosper. And that is my prayer to you. Penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako ifanikiwa. Rohoni mwako unaona nini? Hiyo ndo swali la msingi.
Ili kusudi kwamba maombi yangu yawe na sawasawa na rohoni mwako unavyoona, na rohoni mwako picha iliyojengwa ya nini unatakiwa kufanya ufanikiwe katika maisha yako ya mwili pia. Ninamwomba Mungu katika jina la Yesu kwako wewe ulio wa familia hii, Baba, katika jina la Yesu akufanye kuwa heri na akufanikishe katika kile ambacho unaona rohoni katika maisha yako. Mungu akatimize neno katika maisha yako kufanikisha. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Prosper in the name of Jesus. Prosper in the mighty name of Jesus. Fanikiwa katika jina la Yesu katika kila unaolifanya. Katika jina la Yesu. Kelele na sauti nyingi zisikuchanganye, bali kile utakachokiona kiwe ni sawasawa na kile Mungu amesema na package ya maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako, na ukafanikiwe katika jina la Yesu. I pray for your business. I pray for your investment. I pray for your ministry. I pray for everything that you do, na kuombea katika kila ambacho Mungu amekuassign ukifanya, ukafanikiwe kwacho katika jina la Yesu, na iwe kwako heri katika jina la Yesu. Imekuwa kwako. Mungu akubariki sana na kuombea ukafanikiwe sana katika kila ulifanyalo ambalo Bwana amekuita kwalo.